Lakini kitu cha sita hivi, usipungukiwe na imani. Imani yako isiyumbishwe. Nilipokuwa kwenye wakati mgumu, zilikuja imani za kila namna. Fanya hichi. Si umesikia mpendwa hapa alimpeleka mpaka Moshi, na nauli ni ya kwangu, ni mimi mchungaji, alafu mke wangu anapelekwa maombi, ili mjue darasa alilopita sio darasa dogo. Wewe unaniamini, lakini mke wangu anatoka nyumbani, anaacha muujiza nyumbani, anaenda mbali, maanake ameona ukote huko Arusha hamna, anaona aende Moshi, akaona hii haitoshi, tuende mpaka Dar es Salaam basi. Si kama naelewa. Usipungukiwe imani. Ninachomshukuru Mungu tu, walitokea marafiki wakamwambia, sasa maombi yako si yamekushinda? Ndio. Madaktari si wamekushinda? Ndio. Ipo njia hii tu moja, kwani ukienda kila mahali mume wako atajua? Sasa twende nikupeleke kwa mtaalamu. Akamwambia vyote ningeweza kusikiliza, hii ya kwenda kwa mtaalamu no, no, wacha nifie ndani. Hicho tu ndiye ambacho hata Mungu akamsaidia. Amekuwa na imani kwa Mungu wake mpaka dakika ya mwisho. Hata na wewe unapopita kwenye wakati mgumu, kita imani yako mpaka dakika ya mwisho kwa Mungu. Hakika nakwambia Mungu hatakuacha.